NIV pamoja na NLT ni tafsiri zinazosema maana ya ubatili ni meaningless. Kwa hiyo ukikosa upendo kwenye ndoa yako, wewe huna maana katika dunia hii. Kwa hiyo ukishindwa kudumisha agano lako na Yesu, wewe ni worthless, wewe ni useless, wewe ni bure, wewe ni meaningless. Ukishindwa kudumisha ndoa yako na mke wako, wewe ni bure, wewe ni meaningless, wewe ni useless, wewe ni worthless. Sasa angalia, umebanwa huku na huku. Ukikosa kwa Yesu, ukasema unashikamana na mke wako, wote ni bure. Kwa hiyo unatakiwa ushike kwa Yesu, ushike kwa mke wako. Hata hivyo, tutaona mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu katika ndoa yako, kwa maana hiyo ndoa ni kivuli cha uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpiga mke wako makofi, fikiria kwamba Yesu angekuwa anakutandika makofi. Ukimfokea mke wako, fikiria kama Yesu angekuwa anakupiga, anakufokea, ingekuwaje? Lakini anasema ninasimama mlangoni ninabisha. Neno batili kama ilivyotafsiriwa katika tafsiri mbalimbali KJV, NKJV, ESV, RSV limetumika kwa namna nyingine kwa tafsiri nyingine za Biblia kama ifuatavyo. NIV pamoja na NLT ni tafsiri zinazosema maana ya ubatili ni meaningless. Kwa hiyo ukikosa upendo kwenye ndoa yako, wewe huna maana katika dunia hii. Lakini maana nyingine ni futile, ambaye anasema bure kabisa, tumeshaiona. Maana nyingine ni pointless, kutokuwa na lengo kabisa katika maisha. Huo ndio ubatili, iwapo utaacha kuwa na uhusiano wa kindoa pamoja na Yesu Kristo. Maana nyingine ni useless, maana nyingine ni worthless, kutokuwa na thamani. Kwa hiyo ukishindwa kudumisha agano lako na Yesu, wewe ni worthless, wewe ni useless, wewe ni bure, wewe ni meaningless. Ukishindwa kudumisha ndoa yako na mke wako, wewe ni bure, wewe ni meaningless, wewe ni useless, wewe ni worthless. Sasa angalia, umebanwa huku na huku. Ukikosa kwa Yesu, ukasema unashikamana na mke wako, wote ni bure. Kwa hiyo unatakiwa ushike kwa Yesu, ushike kwa mke wako. Hata hivyo, tutaona mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu katika ndoa yako, kwa maana hiyo ndoa ni kivuli cha uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpiga mke wako makofi, fikiria kwamba Yesu angekuwa anakutandika makofi. Ukimfokea mke wako, fikiria kama Yesu angekuwa anakupiga, anakufokea, ingekuwaje? Lakini anasema ninasimama mlangoni ninabisha. Mwanaume gani anaweza kumbembeleza mke wake kizazi hiki kama sio mangumi na mateke? Yesu anasema ninasimama mlangoni nafanya nini? Isikie sauti yake ya upole. Neno hili la Kiebrania hutumika kama hebel, likimaanisha kitu cha muda kinachotokea na kupotea, chenye maisha mafupi. Ndio maana tumesema hali ya kuwa tupu, mvuke, kukosa faida, kukosa thamani, kuwa useless, ikiwa utashindwa kusimamia mambo haya. Na hata kama we na mke wako unashindwa kuwasimamia watoto wakiwa wadogo, kwa sababu unaweza ukawasimamia kweli, wakishakuwa wewe huna kesi, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipotoa taarifa, alitoa taarifa akamwambia Mungu katika Yohana sura ya 17, anasema wale wote ulionipa, wale mitume 12, nimewalinda kwa ile kweli, isipokuwa tu yule mmoja mwana wa kuasi Yuda Iskariote, ili andiko litimie. Sasa andiko litimie kwake, lisitimie kwako wewe mzazi kuzembea kumlea anapokuwa mdogo. Hii ni dozi tunayoitoa katika siku hii ya leo ili muweze kuelewa. Sasa maana ya Hebel anamalizia kwa kusema ni vapor au mvuke au breath au pumzi. Nimemaliza kupumua, si ndio? Niambie nikailete hiyo pumzi.
Naitoa wapi? Niambieni mchungaji kalete hiyo pumzi. Naweza nikaipata mahali popote. Sasa unapokatiza katika hii dunia alafu ukashindwa kudumisha ndoa yako na Yesu, wewe hauwezi kupatikana, kwa maana atakaye kurudisha ni Yesu Kristo ambaye atakufufua kwa kurejesha ile pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha bila Yesu ni bure. Wanaume, msiende kuwasumbua wake zenu nyumbani, kwa maana hiyo ndoa yako imepewa heshima ya kuwa kivuli cha upendo wa Mungu kwako. Sasa hebu tuangalie, Mhubiri anasema mtu anapata faida gani kwa kazi yake yote hapa chini ya jua ikiwa atakuwa mvuke. Kuna mtu mmoja alihangaika na maisha sana, huyu anaitwa Ted Turner. Ted Turner alikuwa ni mwanahabari wa Kimarekani na mwanzilishi wa shirika la habari Marekani linaloitwa CNN, Cable News Network. Alipata fedha nyingi sana mwaka 2008 ambazo alizipata katika mchezo wa bahati nasibu. Alitoa zawadi ya dola bilioni 1 kwa ajili ya msaada kwa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watu ambao ni wahitaji. Ilibidi wamhoji wakamwambia, walimuuliza, mwandishi mmoja anaitwa Walters alimuuliza akisema maneno haya: mafanikio ni sawa na begi lililo wazi, huwezi kulifahamu hili hadi utakapoyafikia. Anasema mafanikio ni sawa na begi lililo wazi, huwezi ukafahamu hili mpaka utakapolifikia. Kwa maana leo unaweza ukahitaji 10,000, kesho ukahitaji 100,000. Ukipata 100,000 unafukuzia 1,000,000. Ukifukuzia 1,000,000 unafukuzia 10,000,000. Ukifukuzia 10,000,000 unafukuzia 100,000,000. Zote hizo zinakutoa kwa Yesu usipokuwa makini. Matokeo yake unafukuzana naye na hilo begi hakuna siku utasema limejaa. Ndio maana huyu jamaa alipopata hizi hela akasema hapana, ngoja nikatoe sadaka. Sasa hakujua kwamba kanisani wanatoa sadaka, akaenda kutoa kwa Umoja wa Mataifa. Na alipoulizwa hili swala, kama hivyo unaweza kumuona, anasema hakuna siku utaridhika. Kwa hiyo usawa, kaa kwanza na Yesu ili mambo yako yakae sawa. Ndipo mhubiri anasema, nikauambia moyo wangu, nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama hayo kwa mhubiri yakawa ubatili.